Show. FFL Show.
Hello, my good people, my name is Kate K and this is FFL Show. Na guys, ukiona tumekaa hapa, ujue today is a serious business. Tuko na discussion, tuko nayo and we want you to be part of this discussion. Tuko na Lucy hapa with me, na Lucy si mgeni kwa macho, you've been seeing her, but today utaona the other side of Lucy na atatuelezea what she does and pia tutamuuliza maswali fulani zenye atupe a little bit to share knowledge na yeye atuambie kuhusu what she does na mambo tu kadhaa. So guys, kama uja subscribe, subscribe to our channel, utu support. That's the only way unaweza tu support. Na kama umesubscribe pia guza the notification button, share, share, share the content, ndio pia your friends wakuwe part of our big family. Guys, buying airtime right now imekuwa easy. You can buy airtime at your comfort zone, in your house, kama uko kwa ofisi, anywhere you are. You just go to your M-Pesa, paybill 89895, then account number is just your phone number. Then ununue credit whichever the amount you want. Then pia unaweza nunua hiyo credit, uweke bundles, you watch our videos. Na pia usikuwe na worry ati ni Safaricom line. No, no, no. Line zote, Airtel na Telkom, any line uko nayo. Na pia kama una pesa kwa M-Pesa, you can just Fuliza. So today we have Lucy with us, na Lucy atakuwa akituambia apart from, najua mmekuwa mkimwona kwa video zetu tukifanya challenges, tukiongea trendies, but sasa there's the other side of Lucy. Na that other side of Lucy ndio tunataka kujua. So Lucy, welcome to our channel. Najua wewe si mgeni.
Thank you. Yes.
Welcome back.
Yes, thank you very much for welcoming me. Yes, today tunaona Lucy the teacher.
So you can introduce yourself.
Yes, umekuwa mkiona Lucy the podcaster. Tunakuja tunaongea hapa trendy issues, game nights, games and such. But today what we're seeing is Lucy the teacher.
The teacher.
Yes.
Yeah. So Lucy, kuna when we say teacher, kuna teacher wa Sunday school, kuna teacher wa shule, kuna teacher lecturer. Wewe kama teacher uko teacher wa side gani?
Okay, yeah, that is a very important question. I am a teacher for children with special needs. Yes, that is my area of expertise.
Okay. So special needs, nataka utueleze who are these kids we call kids with special needs? Ni kina nani hawa? Who are they?
Okay, kids with special needs kuna different categories.
Yeah.
Kuna wenye wako physically disabled, na kuna wenye wako intellectually disabled.
Yeah.
Kwa physically disabled we have cerebral palsy, Down syndrome in some cases, na kuna wenye either an accident walipata, the blind, wenye hawasikii, those type ndio tunasema physical disabilities. Mtu haoni, mtu hasikii. Those are the types of physical disabilities we have. Intellectual disability, we have ADHD, we have autism, now we have slow learners or slow milestones, whatever you call them. Yes, intellectual disabled kids.
Now Lucy, tukuja hapa kwa autistic kids. Mostly, ebu nikuulize kuhusu autistic kids. Being a teacher myself, unapatanga I have these kids in my class, si ndio? Hawa kids wenye tunawaita autistic kids, how do they behave?
How they behave?
How are they, Wakoaje kwa mtu mwenye hawajui?
That is a broad question. You cannot describe mtu autistic because kuna autism level 1, yenye it is ni ngumu notice, kuna level 2, kuna level 3. And then there is how they act differently in different environments with different people. So nikisema mtoto anakuanga hivi inaweza kuwa uongo. Different kids with different disabilities interact differently in different environments. Unaweza pata nyumbani ako comfortable, shule ako uncomfortable, ama kwenye watu wengi wako ako uncomfortable, ama ana shout, ama anafanya vitu zenye watoto wengine hawaelewi ama watu hawaelewi ni nini. Na kuna mwenye ako calm na collected in a certain environment. Yeah, so each and every environment hii ndio ina define vile mtoto ako na vile mtoto ata behave.
Yes. So hakuna a way ya kuput ya kusema hivi ndivyo mtoto anakuanga mwenye ako autistic, because one, different levels na, yes, different levels of autism na how the child reacts to different environment.
Mwenye ako autistic. So these, like, sasa tuseme if my son is very hyper, naweza sema my son is autistic?
Kuna watoto wenye wako hyper tu,
Hyper hizi huku atapanda ako everywhere.
Mostly boys. Kuna wenye wako hyper tu, hyper and they are normal. Huwezi sema ako autistic if the child is not assessed. Kuna assessment yenye watoto wanaendanga ndio unaambiwa with a medical practitioner, your child is in this spectrum. Either ni autism ama hata ni ADHD. Yes, inaweza kuwa ni autism ama ni ADHD, where they feel they are all over, they just want your attention. Yes, or any other type of disability. Kwa sababu ni mingi, zingine hata we are learning along the way. Yes, zinakuja zikikujanga na different nini. So kenye ninaambia wazazi ni, before you say your child is disabled, when you notice something which is off with that child, mchukue mpeleke in a institution, in a hospital, where you know, mostly in government hospitals, because most of the private hospitals, they are just, mi nitasema they are big pharmacies. They just want to prescribe you a medicine, mwende mumeze hiyo nini iende, but yes, they get your money.
Then get your money.
But ukienda kwa a government institution, tuko na KISE, it's in Thika Road, for those who know. We have Kijabe pia, they are doing an excellent job. Uende na kuna wenye wanapatikana pia in DC, kuna wenye wanakujanga occasionally, timely, I don't know.
Where? Kwa public hospital.
Yes, kwa public hospitals na pia kwa town halls. Like we had one which was in Thika, but nasikia it was postponed.
Okay.
Upeleke mtoto huko, msaidike. Usifiche mtoto. As much as the society is so harsh, usifiche mtoto. Mpeleke kwa hospitali, ambie mtoto ako hivi na hivi, and hapo ndo watakwambia how to help that child.
Okay.
Yes.
Lucy, if tuseme we are calling them, kuna word sipendi, wanaitangwa kids with disabilities. But remember kila mtoto ako na ability, si ndio? Ndivyo unataka kutuambia kila mtoto ako na ability.
Yes.
So hata kama mtoto wangu tuseme ako na Down syndrome, ako na cerebral palsy, when I bring them, nikimpe that exposure na nimpeleke to the right institution, huyo mtoto wangu ability zake ataweza kuzidiscover, si ndio?
Yes. Yes.
So coming to my other question, nini mostly inafanyanga watoto wakuwe wako na slow milestone, wako na cerebral palsy, wako na this nini special needs? Mbona watoto wakuwe hivyo?
With that, we go back to genetics. Barabara tu iko kwa damu na ni kitu huwezi badilisha. It is not the food that na ninaambia mzazi mwenye ako huko nje, si chakula ulikula, si dawa ulikunywa ukiwa na mimba, si kuanguka yenye ulianguka ama kwenda yenye ulienda, na si kurogwa, because some believe that is what will cause their child to have disabilities like Down syndrome. It's an extra chromosome huyo mtoto ako nayo. It's something that it is inside that child, huwezi badilisha hata ukimpatia madawa gani. So most of these disabilities, they are genetic, different genetics between the two parents wanakuja, yes, and they give the child any type of disability or any type of special need.
The two parents, yeah.
Environmental factors also. The food that we are eating si kama za kitambo. Kuna vitu mingi zimechange, chemicals in our foods, poor chakula yenye tunakula, it's of poor quality, si kama ya kitambo yenye tulikuwa tunakula zenye ziko na nguvu at least. Yes, those are some of the things zenye zina affect, zinafanya watoto wakuwe na disability.
Na hizo disabilities.
And another thing, kuna wazazi wenye wanasema, "Oh, mtoto akiwatch TV sana atakuwa na disability." Hapana. What I say is minimize the exposure of the child to the TV, but TV haicause disability. Yes, TV haicause mostly autism. TV haicause autism to the parents outside there.
Autism,
And it will not help your child kwa sababu kenye inafanya inam keep busy na ina keep busy mtoto ndio.
Busy.
Okay, kama wa delayed milestones, kenye inafanyanga ni Huyu mtoto hajui kucommunicate kwa sababu most of the things anaona hajui hata kutranslate. Amezoea tu kuona wengine wakifanya, yeye hajui kujifanyia. So limit your screen time, peleka mtoto nje, expose mtoto kwa environment yenye ako. Yes, tunaishi kwa estate. If you feel estate is not enough for you, peleka mtoto daycare. Mtoto akifika 18 months, I feel that child is okay kwenda daycare because anajua kutembea na some few things. Aende associate na wenzake na huko. Kama mtoto hana shida ingine, aende associate na wengine na huko.
Okay.
Yes.
Lucy, I have this question. Unapatanga hawa wazazi, most of these parents wenye wako na hawa this kind of kids wana push sana huyu mtoto akwe in a normal school. By normal school I mean hawa watoto hawana special needs hawa. So unaweza advice gani unaweza pea mzazi mwenye ako na huyu mtoto na anataka mtoto aingie shule na anataka aingie hii shule ya watoto wenye wako normal, but is it healthy for that kid ama?
Wazazi wengi wanapush watoto wao kwa a normal school because we don't have enough institutions for the special needs, one. Two, because some disabilities wakipelekwa kwa a normal school they will improve, like autism stage 1 or stage 2, they can improve. But kuna hizi disabilities like cerebral, Down syndrome zenye tunafunza tu self reliance and other skills zenye wana learn, achana na the learning ya ABC yake nini in schools. Kama unaona mtoto, if you are advised during the assessment mtoto aende in a normal school, please do. But if you are advised against, tafuta institution in the nearest place yenye uko nayo, peleka huyo mtoto ndio asaidike na aone wenzake vile wako. Yes, asifeel ako peke yake. Unajua, as parents we create trauma to these children because ameenda, huyu mtoto anakuwa bullied because of how he or she is. Anakuwa traumatized na hata walimu they are insensitive of how they talk to these children. They are hurting their self-esteem, how they interact with others and how they look at themselves. So to mirror the child and na kubetter their own image na their own self-esteem, peleka huyu mtoto to an institution yenye they will take care of that kid the way he or she is without kuangalia, oh, hatembei, oh, ako kwa kiti, oh, ako overhyped, anakuanga, anafanyanga, bila kumdiscuss hivyo. Yes.
LUCILLE, naweza taka uadvise these teachers wenye wako in a normal school, mzazi amekuletea huyu mtoto wako na special needs, unafaa kuapproach hiyo issue aje without hurting this parent?
Refer them. Mwambie, kwanza angalia the medical records of that child. Mimi naambia mwalimu, take at the records and the assessment before you admit any child, kwa sababu mzazi anaweza kuja atakwambia uongo because anataka mtoto wake akae kama wengine, anataka mtoto wake asikike ni kama watoto wengine, and I cannot blame the parents. Check the medical records, check the assessment letters, how they say of that child, kama he or she is fit kuingia a normal school. If they are not, refer them to an institution where they take care of those kids. Kama ni mtoto blind, mwambie a certain public school or a certain institution or a certain NGO or a certain private is accommodating this thing. Or kama ni hivyo anataka mtoto wake akuwe kwa a normal school, kuna watu tunaita shadow teachers. Ni wa kusaidia your kid kuwa able ku catch up na the rest of the children. So unaweza mreferia, umwambie, "I refer you to this institution, go tell them you need an aide or a shadow teacher, a teacher who is trained to handle the disability of your child." Ndio that institution, okay, our institution, tukuje tu assess mtoto wako na tuone the appropriate shadow teacher or the appropriate aid to give your child ndio aweze kufit in a normal school.
A normal school.
Yes. Si kupeleka tu mtoto na kumwachilia. Yes.
Show. FFL Show.
Ni FFL Show.